Shalom, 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 kaka na dada kutoka mataifa tofauti. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo na saa hii tungali hai. Maana tunajua Ibilisi tuwazie mema, kwa kuwa kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo na kuiona saa hii wangali hai, lakini tayari haikuwezekana kwa kuwa tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao tumepewa taarifa, kuna na wengine katika muda na saa hii wako hoi, wako hospitalini, wako manyumbani, lakini hawatikisike, hawaweze kusema, hawaweze kufungua midomo na kusema asante Bwana. Haiwezekani. Kwa nini mimi na wewe tungali tunaongea, tungali tunasema, lakini tunashindwa kumwambia Mwenyezi Mungu asante? Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, basi nikulalike twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie kweli wewe ni mtakatifu, wewe unastahili kupokea shukurani zote, unastahili kupokea utukufu. Ungana nami twende tunyenyekee mbele zake, tumwambie hakika wewe ni mtakatifu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana. Ni kweli e Mungu, wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Basi e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Hatuna budi ya kusema asante, maana tukitafakari kazi ya mikono yako ni lazima tuseme asante. Upendo wako, huruma yako, ulinzi wako Baba, tunasema asante. Hatukuwa wema kuwazidi wengine, sio kwamba tulikuwa watakatifu, lakini ni kwa neema tuna fadhili zako, ni kwa huruma yako Bwana ambayo imefanya tuweze kuwa hivi tulivyo, tuweze kuiona siku ya leo. Wacha tulitukuze jina lako. Jina lako lina nguvu Baba. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri wewe uinuliwe nasi tushuke. Basi tukubalie e Mungu, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba rehema. Binadamu akisema hana dhambi anakufanya Bwana kuwa muongo, na ndio maana tunakuja mbele zako tunaomba rehema. Peleleza mioyo yetu na tufahamu kuzidi sisi tunavyojifahamu. Tazama mawazo yetu na fikiria zetu, kuwajibika kwetu, hudumu ulioziweka ndani yetu. Bwana, angalia mahali ambapo hatukuwajibika kama ungetaka, mahali ambapo tumepungukiwa, basi tunaomba tufinyange, tukanyange. Finyanga moyo wangu, finyanga moyo wa msikilizaji wangu. Achilia damu yako ya thamani tena ikatuoshe na kutusafisha. Tuko chini la bomba lake na utiririka masaa 24. Tunaomba kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Tunaomba kutakasika Bwana Yesu, ili tuweze ustahili mbele zako. Tufue, tufinyange, mioyo yetu iko wazi mbele zako, maana tuweza kujificha mbele zako. Unajua mawazo yetu, unajua kulala kwetu na kuamka kwetu, unajua kunyamanza kwetu na kuongea kwetu, unajua fikiria zetu ambazo zitatoka. Mungu, tunaomba rehema. Bwana Yesu, tufinyange, tuoshe, tutakase, tupate kibali maalumu, tuweze ustahili, tuweze kuisikia sauti yako, na ndio maana tuweze kusikia sauti yako ikikuwa na uovu, tukikuwa na uovu wowote, na ndio maana tunasema tuoshe, tutakase, tusafishe, ili mioyo yetu iweze kuwa tayari kupokea utukufu neno lako, iweze kuwa tayari kusikia sauti yako, iweze kuwa tayari kula na kunywa, iweze kuwa tayari kulewa vya kiroho. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa rehema yako. Basi unapotuosha Tujaze Roho wako, achilia Roho wako akae ndani yetu, tuongoze. Roho wako weze kuongoza kila mmoja, amupe kuelewa neno lako, amupe kuelewa zaidi neno lako, neno la leo. Asante Bwana Yesu. Basi ninakuja mbele zako, nami naomba Bwana Yesu niko mahali hapa, sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili uonekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako Jehova Jire. Na ndio maana ninaomba Bwana Yesu nieleweshe kwa Roho wako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa ibada hii ya maombi, akamratibu msikilizaji wangu. Tafadhali Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, jifiche ndani yangu, njoo ukazungumze na mtoto wako wa kiume na kike, nitumie utakavyo. Neno lako siniongeze wala nisipunguze, nisiseme, lakini wewe sema ndani yangu. Asante kwa uko mahali hapa. Asante tayari kwa umechukua nafasi. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Basi kwa kuwa uko mahali hapa, ninaifunga milango yote ya mwovu shetani na mbinu zake zote, utawala wake wote angetumia kuiharibu ibada ya maombi. Basi muda huu na saa hii na dakika hii vimefungwa kupitia jina lililojaa majina yote. Kwa kuwa Ibilisi na ukasikie muda na saa hii na dakika hii hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Ribasika rabasika ribasika rabasika, maana ujanja wako na mbinu zako vimefungwa na kuteketezwa kupitia jina lililojaa majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa unakuja kuongea na watoto wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninatanguliza samahani kwa wale ambao wanasikiliza redio, ambao nakuwa natumia pembeni simu na kurekodi redio kwa wale ambao hawana uwezo wa kuweza kufungua YouTube. Ninasema samahani kwa sababu simu yangu ina tatizo, ni kama imeharibika, lakini Mungu atakaponiwezesha ninaamini kwamba nitaendelea tena kazi hiyo, kufanya video na kufanya rekodi kwa wale ambao hawana uwezo wa kuweza kufungua kwenye YouTube. Ninasema samahani, lakini usibonyeze mahali pale kwenye YouTube, bonyeza katikati ya video na yenyewe kuna utofauti, inaweza kufunguka na kuendelea kuona ujumbe na kusikiliza ujumbe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ujumbe wa leo basi unatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 10. Ninapenda nisome mstari wa 3 hadi mstari huu wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia. Maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo, kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu. Tunazitega fikira zote na kuzifanya zimutii Kristo. Amina. Karibu mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nitatafakari kabisa katika ufupi tu. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye amenipa nafasi hii ili nilete ujumbe huu. Maana tunasikia kwamba tunaishi katika ulimwenguni huu na ulimwengu ambao umeharibika. Sijui kama unaelewa kama ulimwengu wa leo umeharibika, umekuwa Sodoma na Gomora. Na nikujua jinsi ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu. Lakini wewe mtoto wa Mungu uliyokubali Kristo ambaye amekufa na kufufuka, ulikubali Yesu wa msalaba akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Maana vita hii ya kidunia haupigane tena kama vita ya kidunia. Kama maandiko yasemavyo, kweli tunaishi duniani, ni kweli tunatembea katika dunia hii na tunaishi katika dunia hii, dunia ambayo imekuwa na changamoto, dunia ambayo imegeuka kuwa Sodoma na Gomora. Uovu umezidi, uovu, uharibifu umezidi katika ulimwenguni wa leo. Lakini hatupigane vita kidunia, sio kama hayo mabomu mnayosikia kwa mfano huko Ukraine au na Rusland wanaopiga, au katika mataifa mengine ambayo kuna vita, au kwa wale wanaogombana. Wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye umekubali Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi, kuna nguvu nyingine ambayo unaitumia, na ndio maana maandiko yanasema kwamba maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, si hizo silaha ambazo wanatumia wanajeshi ambao wanaenda kupiganana na uso kwa uso wanaonana, lakini ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, ni Roho wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu, ambaye anafanya kazi ndani yako kaka na dada. Haleluya! Na ndio maana maandiko yanasema tunafanya hizo, maana tunabomoa. Maana inasema kwamba ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote, ngome zote, maana inaharibu kila ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo, na hoja zote za uongo ni za shetani, maana shetani au ibilisi ndiye amekuwa muongo kwanza. Yeye amekuwa muongo kwanza. Tunaharibu na tunafanya ili tuweze kumtii Kristo, na ndio maana tunapoihubiri Injili tunaihubiri ila akiwa ni mshirikina, au akiwa ni kahaba, au akiwa ni mwizi, au akiwa ni muongo, au akiwa ni mwenye majivuno, ubaguzi na mambo mengine, au hana upendo, lakini kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu ambayo inaweza kumsaidia kuvunja maana kile kilio ndani ya roho yake na kumfanya aweze kumtii Kristo, aweze kumwendea Mwenyezi Mungu, aweze kumpenda Mwenyezi Mungu, aweze kubadilika kuacha ushirikina na kuitwa mtoto wa Mungu, aweze kubadilika kuacha ubaguzi na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana tunaihubiri Injili, maana nguvu tunazozitumia si nguvu zinazoonekana katika ulimwengu unaoonekana, lakini ni nguvu ambaye ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu ambaye inajificha ndani ya watoto wake. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Leo inawezekana, na ndio maana tunavunja na kuharibu yale ambaye kuna watu wamefungwa, kuna ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali, vifungo vya ushirikina, vifungo vya wizi, vifungo vya choyo, vya kujipenda, vifungo vya uongo, ubaguzi wa kabila na mambo mengine kadhalika, kujipenda, majivuno, jaruzi. Au wengine wamefungwa kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya uganga wa kienyeji. Maana nasi nguvu tunatumia ni kuvunja na kuharibu yale yote ambaye yako kinyume na Mwenyezi Mungu na kuyafanya aweze kumtii Mwenyezi Mungu, aweze kumtii Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo lengo ya Injili, kuwafungua walioonewa. Yesu alivyopewa hekaluni ya kitabu, alikuwa sinagogi asome neno la Mungu, na katikati ya Wayahudi basi alifungua Biblia, na alipofungua kitabu akafungua katika Isaya, na kaona mahala ambapo Roho ya Bwana iko juu yangu, maana amenituma niweze kufanyaje niwasaidie walio wanyonge, niweze kuwasaidia. Alisoma, ukisoma Isaya kitabu cha nabii Isaya 61, na ndipo unakutana na maandiko haya. Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakufu Ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wakandamizwao habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka mwaka watapata uhuru na wakufunguliwa kwamba watafunguliwa. Na leo ndio maana ninasema wewe ambaye unakubali, basi kwa sababu nguvu ambaye inafanya kazi si nguvu ya binadamu. Maana tunapopiganana hatupiganane kutumia silaha za binadamu, lakini ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye inaweza kuweka huru baba, ambaye inaweza kuweka huru mama, ambaye inaweza kuweka huru kijana, ambaye inaweza kutoa katika vifungo. Nilisema wengi nasema utaolewa, na wengi wamesimama akasema wewe huwezi kuoa, na wengi wanasimama wanasema wewe huwezi kusoma, na wengine wanasema wewe huwezi kumaliza masomo, na wengine wanasimama wanasema kwamba wewe tayari huwezi kupata mtoto, utakufa uko tasa, utakufa wewe ni tasa. Lakini wakajua kwamba wakajivunia ngome waliotumia, wakajivunia mambo waliotumia, lakini nasema kwamba na leo inawezekana umekuwa tasa kwa sababu ya ushirikina. Lakini tunapoomba, weka mkono wako kwenye tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo, maana tunavunja na kuharibu na kuteketeza kila ngome, kila kizuizi, kila misingi ambayo inawazuia watoto wa Mungu kuweza kufanikiwa, kuweza kufunguliwa, kuweza kuwa huru, kuweza kuwa huru. Maana Kristu amekuja ili binadamu aweze kuwa huru, waweze walionyanyasiwa waweze kufunguliwa, kuwatangazia mwaka wa uhuru, mwaka wa amani. Na leo nakuja kutangazia uhuru, nakuja kutangazia amani, nakuja kutangazia ushindi katika Yesu Kristu wa Nazareti. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Unakubali mtoto wa Mungu. Inawezekana uko unatumia akili yako, inawezekana uko unatumia ujanja, elimu, hautaweza. Maana nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kaka na dada, Daudi ndiye alipopigana na Goliata, asema huyo Mfilistina ambaye alikuwa mkubwa, ambaye kunaangalia na meta 2 na nakaangalia ka Daudi jinsi ni kafupi, lakini hakujua kanabeba nini moyoni. Ni nani iko pamoja na Daudi? Ni nani iko pamoja naye? Alikazarau, aliona hako tu subira kidogo na mwili wake na ukabisa ndege na kabisa wanyama wale, lakini wakujua Goliati anaenda kupiganana kama ulimwengu, kama wanaopiganana katika ulimwengu. Alienda kupigana hivyo, lakini Daudi nguvu alienda kutumia, silaha alitumia kwenda kupigana na Goliata siyo silaha ya kiulimwengu, siyo silaha ya kiulimwengu, maana alitumia nguvu ya Bwana ambaye inavunja hoja zote za ule muongo. Maana nguvu hoja zote za shetani, za Ibilisi. Angalia, alikuwa na Mfilistina Goliati alikuwa anajivuna, alikuwa kaangalia na kukatazama, lakini kale ambaye amekasarau kalimwangamiza, kalimwangamiza kwa sababu hakuwa Daudi, yeye alikuwa na nguvu, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alienda kupigana na Daudi, akapigana na ilikuwa pamoja na Mungu. Lakini Goliata alienda kichwa kichwa, alienda na nguvu zake, alienda na kimwili chake. Ndugu zangu, kaka na dada, naomba usipigane vita ya leo kwa kimwili, lakini mkaribishe Mungu, karibishe nguvu ya Roho Mtakatifu. Kubali vita yako ya ndoa, mkabise Mwenyezi Mungu, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Usitumie ujanja wako, utashindwa. Shida yako hapo kazini, mwambie Mwenyezi Mungu. Pigana na kubali kufungua mlango ili upigana ukitumia nguvu ya Mungu inayovunja hoja zote za Ibilisi, inayovunja mikutano inayofanyikia katika faragana ambayo huijui, inayofanyika kwa ajili ya wewe, uheshimiwa wako, uongozo wako. Angalia cheo chako uko nacho, mukabise Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana, nipiganie, niwezeshe, nipe hekima ya kufanya huduma yako, ya kuongoza konda ambazo umenikabisa. Haleluya!
Lakini tukitumia akili, tukitumia elimu tu, tukitumia hataibuka majivuno. Tutaanza kusema ninaanza kufanya hiki, nikiamuru kwa sababu ni mimi nasimamia, ninafanya ninalolitaka, ninafanya ninalolitaka, ninaamuru ninalolitaka. Utashindwa kabisa, hatakuja wakati utashindwa. Lakini ikiwa wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu katika, ikiwa ni kazini, ikiwa wewe ni kiongozi, ni mheshimiwa fulani, ni mtumishi fulani, hakika utaendelea kushinda vita. Haijaisha vita zako ni nyingi. Inawezekana muda na sana nazungumza na wewe na uko katika hali ngumu. Kuna ambao wameandamana kwa ajili ya kuharibu mambo yako. Kuna ambao wameandamana bora ufukuzwe kazini. Kuna ambao wameandamana ili uondolewe nafasi. Lakini nataka nikwambie, ukitumia hiyo silaha, maana nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa kusoma neno lake, kwa kufunga neno lake ndani ya moyo wako, kwa kutumaini neno lake, kwa kumwambia unapoamuka, Bwana, naiweka kazi yangu mikononi mwako. Bwana, naomba nisionekane, we uonekane, niongoze, nisitumie elimu yangu, lakini naomba tu njoo ukaniongoze, niwezeshe nifanye kazi utakavyo. Na Mungu atakuja tena pamoja na wewe ofisini, na Mungu ataenda kazini pamoja na wewe, na Mungu ataenda pamoja na wewe kwenye huduma. Na utatumia nguvu zako, hautatumia akili yako, lakini Roho Mtakatifu atafanya kazi. Wataenda kusema, mbona yule mtu anapokwenda pote anafanikiwa, anaolifanya anafanikiwa, kwa sababu una kibali kwa Mungu, una kibali ambacho umepata kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukipata kibali hicho hautapigana tena kwa nguvu ya kiulimwengu. Ni kweli unaishi katika ulimwenguni huu kama maandiko yasemavyo, lakini silaha utakapotumia sio silaha ya kiulimwengu, maana ni silaha ya Mwenyezi Mungu, maana ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaishi ndani yako na kufanya kazi atakavyo Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana usilie, usilie kwa sababu hujaolewa, usilie kwa sababu nakwambia hauwezi ukazaa, hauwezi ukaolewa, hauwezi kupata kazi, hauwezi kufanikiwa, hawezi kuinuliwa cheo, hawezi biashara vyako viweze vikainuka, hawezi vikainuka, kampani yake imezama, haiwezi kainuka. Lakini hata nikwambie kwamba kubali kumkabidhi Mwenyezi Mungu, kubali kufunguka macho, uweze kupigana na vita hiyo ambayo ionekana, ukapigana kwa silaha, ukatumie silaha ambazo haziwezi kuonekana kwa macho, utumie silaha ambazo binadamu watazitazama lakini wataziona, na hizo silaha zitavunja na kuharibu, zitabomoa ile mikutano ambayo inafanyika kwa ajili yako, ambayo hujui, ambayo inafanyika usiku na mchana, ili kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Wakati utakapoelewa silaha hiyo, wakati utakapoelewa silaha, kila mara ninasema ambaye imo ndani ya Yesu, utakapoelewa, maana unapotaja jina la Yesu inawezekana. Anza mazoezi. Unapounguza, unapokuwa na changamoto, unapopita, wengi wanasema tunasumbuliwa na washirikina. Mara ngapi unakuwa na matumaini na huyu Yesu? Mara ngapi unaelewa kama Yesu aliyo ndani yako ambaye umempokea ana nguvu ya kuvunja na kuharibu kila hoja ya uongo, kila hoja ya Ibilisi. Haleluya! Inaharibu na mipango ambao wanakuwa wamekubaliana, inabadilisha, inavunja, inaharibu. Ni kweli tunajua Ibilisi atuwazie mema. Kuna ambapo unapita, kuna ambao wanakutazama wanasema ingekuwa heri leo asirudie nyumbani, akapata ajali hapo hapo, akapotelea anapokuelekea. Wanaposikia unasafiri wanasema ingekuwa heri asirudie salama. Wanakuwazia mabaya, wanakuchimbia kaburi, lakini hiyo kaburi wanakuchimbia, maana yake wanajichimbia kwa sababu wewe unapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, unapoamuka, unavunja kila hoja ya ule mwovu shetani.
Mipango kabla wamechimbua, maana unamwomba unapomwambia Mungu, tembea pamoja nami na haribu na kuteketeza kila ngome za ule mwovu shetani ambazo amekusudia juu yangu, amekusudia juu ya familia yangu, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zinavunjika, zinaharibika. Mipango yote unakuwa mipango kwa juu yako inaharibika, kwa sababu Mungu ana nguvu, ana mamlaka zaidi ya hao, zaidi ya kila kitu, kwa kuwa yeye ni zaidi ya kila kitu. Yeye ni Mungu, anaweza kufanya kila analotaka hapa duniani na hata mbinguni. Haleluya! Unakubali kutafuta nguvu hiyo na kuitafuta hiyo nguvu inapatikana kwa bure, inapatikana kwa bure, mtoto wa Mungu. Kuna wengi wanasema nawezaje? Haiwezekani. Lakini nataka nikwambie ni kwa bure, kwa kumkubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi, na kumkubali Bwana Yesu, ninakubali niongoze utakavyo. Nimekubali ukupa maisha yangu, nimekubali nioshwe na kutakaswa kwa damu yako usiku na mchana. Ninakubali kuwa chini ya msalaba wako, ninakubali kuisikia sauti yako, ninakubali kujifunza kwako. Naomba nifundishe. Na Yesu atakapoingia ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida, maana utapokuona hata Goliata ikuona. Wagoliata ni wengi wanaotuwazia mabaya, wanaotuchimbulia kaburi, wanaotudharau ni wengi. Lakini nataka nikwambie kwamba wataona tunaendelea usonga mbele, wataona tunaendelea kuenda mbele, kwa sababu uliomkubali huyu Yesu, ukienda mbele unaenda pamoja naye, ukienda ukuta, ukienda mbavuni, mkono wa kushoto unaenda pamoja naye, ukienda kulia unaenda pamoja naye, ukitembea na kurudia nyuma unarudia pamoja naye, ukiwa unakula mezani unakula pamoja naye, ukienda kazini unaenda pamoja naye, ukisafiri kuihubiri Injili unaenda pamoja naye, ukienda kufanya huduma yako ya kila siku unaenda pamoja naye, ukiwa katika ofisi yako unakuwa pamoja naye, ukiwa ndani ya duka lako unakuwa pamoja naye. Na ndio maana watapigana na wewe, lakini hawatashinda, hawatafaulu, kwa kuwa yule umekubali ana nguvu zaidi. Naomba ya machache kakae ndani yetu. Inawezekana, lakini wakati unaona bado mambo hayajakamilika vizuri, basi mwambie Yesu, siweze kitu bila msamaha wako, nahitaji damu yako. Isifu damu ya Yesu, musifu Yesu ambaye ametukomboa, amekubali kutukomboa. Kubali, kubali damu ya Yesu, kubali. Sijui kama unaelewa damu ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo. Sijui kama unaelewa, mwambie haleluya. Sijui kama unaelewa. Asipokuwepo msamaha hawezi kusogelea Bwana Yesu. Yeye ni mtakatifu. Tuombe basi. We ni mgonjwa, kwa sababu ya rehema ya Yesu, chukua mkono wako wa kulia, weka mahali unapoumia, mgusi ambaye anaungua, ambaye unamtunza, na wale watasa baadaye mutashika kwenye tumbo, mtaweka mikono hivi na kuweka kwenye tumbo zenu, na wale walio wajawazito tena au wale wanaopromosha mimba, naenda kuombea siku ya leo tena, kuharibu na kuvunja kila ngome, kila kuta zilizoandamana kuweza kuharibu maisha yao. Haleluya! Nawezekana kuna vitu umemeza vimekaa ndani muda mrefu ndani ya tumbo lako, naomba leo vitoke ndani yako na haribu na kuteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba hivyo vitu uende kuvitapika, uviharishe vitoke ndani ya mwili wako, ili mwili wake kuwe salama. Tunaomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa tayari. Maana umesema kwamba silaha tunazoitumia Siyo silaha ya kidunia, maana tunatumia silaha ambayo ni nguvu yako Bwana, inaovunja na kuharibu kila ngome ya ule mwovu shetani. Na ndio maana ninawaleta watoto wako ambaye wameteseka, wanaleta, wameweka, wamegusa mara panaumia, amegusa mtoto wake, amegusa tumbo lake, amegusa rubavu wake, amegusa shingo lake, amegusa kichwa chake, amegusa kizazi chake, mara ambapo ana magonjwa ya kansa, magonjwa ya estoma, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya preshe, magonjwa ya maini, kila aina ya magonjwa Bwana Yesu, na wale ambao wamemeza sumu, muda na saa ambayo inawatesa ndani ya miili yao, ni saa ya kuvunja na kuharibu, ni saa ya kuvunja na kuharibu. Ninaomba damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Achilia basi, achilia hiyo damu ikatiririke tena. Naomba hiyo damu ikatiririke, maana ninajua nguvu ile mandara basi korobosika tarabasika ribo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 saka ribababasaka. Asante kwa damu yako Bwana Yesu ambaye inaharibu na kuteketeza. Asante kwa damu yako Bwana Yesu ikavunja na kuteketeza hayo magonjwa ambaye ameandamana na mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo, katika muda na sahihi, maana alikuwa atikisike, maana alikuwa katika koma, muda na sahihi amemaliza muda, asimame kwa jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu, nateketeza, nami natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza usimama. Haijalishi alikuwa hare, alikuwa na kichefuchefu, leo nafuta kwa jina la Yesu, navunja na kuteketeza. Leo ukaone mabadiliko, leo ukaone mabadiliko. Robosika tarabasaka, robosika tarabasaka, kwa jina la Yesu navunja na kuharibu. Yesu ndiye hugusa, Yesu ndiye hugusa. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, vunja na ukateketeze, maana wametesa kwa watoto wako, wameteswa, walioteswa kwa magonjwa ya ushirikina, ambao muda mrefu, ambao wamemeza sumu hata wakujua, lakini wanasikia tumbo zinawasha kila mara, tumbo zinawasha. Leo ninaamuru kutoka, navunja na kuharibu, naamuru kabisa ikatoke nje, akavitapike, akaviharishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabasaka rika rabasaka, rabasaka rika rabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, achilia vitoke nje, achilia vitoke nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome zinavunjika, ngome zinateketea, ngome zinateketea, ngome za ushirikina zinateketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natazama leo, natangaza uzima ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako kijana, natangaza uzima na juu ya mtoto huyo ambaye umemwekea mkono, ambaye muda wote amemaliza alikuwa atikisike, ulikuwa unatoa machozi, lakini natangaza uzima. Yesu aliyo na uzima, ambaye ana uwezo, ana uzima, ambaye ni mfinyanzi, akafinyange mtoto wako, akafinyange mtoto wako, akamfinyange tena. Hiyo homa inatoweka, hiyo homa inatomeka, inatoweka. Ninayaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hiyo homa ambaye imeandamana na wewe pia, ambaye imeandamana na wewe muda mrefu, inateketea, vikorosi vya muda kadhalika, nafuta kwa jina la Yesu, uweze kumtukuza Bwana. Nafuta kwa jina la Yesu, uweze kumtukuza Bwana. Nafuta ambavyo mbavuni unasikia vichomo ambavyo imekuchoma muda mrefu, lakini muda na sahihi nasema nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nyosha mishipa ya mama huyo, nyosha mifupa yake, nyosha goti lake, nyosha miguu yake, nyosha mbavu zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Na walete wajazito, na walete walio wajazito Bwana, ambao wanakaribia kujifungua, viumbe iliyo ndani yao na viweke mikononi mwako Bwana Yesu. Ninaomba Bwana, enda kuipa uzima, enda kuipa uhai.
Bwana Yesu, enda kuwapa uhai tena hao wajawazito ambao wanakaribia kujifungua, wajifungua watoto walio hai, wajifungua watoto walio salama, na wenyewe wakikuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngoma ambayo kumeandamana nafuta, ninaamuru murobosika tarabasika ribosaka tarabasika, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, navunja na kuteketeza, ikatoke na ikaachilia wajawazito, ikaachilia mama huyo, ikaachilia mama huyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Nawaleta basi waliowatasa ambao wanaitwa ngumba, wanatoa machozi kwa sababu ya ngome, kwa sababu ya ngome. Lakini hoja zote katika neno lako Bwana Yesu, maana tumepewa mamlaka ya kuweza kufungua, ya kuweza kubomoa na kuharibu kila hoja zote za shetani, kila hoja zote zilizozuia ili mama huyo aweze kuwatasa katika muda na saa hii. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu katembee ndani ya tumbo lako, achilia damu ya Yesu katembee ndani yako, ikatembee ndani ya mwili wako, inatengeneza upya, itembee ndani ya kizazi chako, itembee katika muda na saa hii, ikatembee katika robo saka robo saka ribabababababasaka, ikatembea katika viungo vyako, ikatembea katika kiungo chako, ikatembee ndani ya tumbo, ikatembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naamuru tumbo hiyo, ninaamuru tumbo hiyo, ninaamuru tumbo hiyo. Ewe tumbo, ukasikie sauti ya Bwana, ukasikie sauti ya Bwana. Achilia kwa jina la Yesu, ambayo ni kizuizi kimesababisha ili mama huyu akaitwe tasa, kikavunjike, robo saka tarabasaka, ikateketeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aweze kufunguka tumbo, na yeye aweze kuwa kama wanawake wengine, aweze kuwa mjamzito kama wengine. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naweka watoto wako ambayo Bwana anahitaji kazi, wanalia usiku na mchana, hawaione maisha yao wanaelekea wapi. Yesu, kazi zote ni zako. Ninaenda kulia kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya kijana huyo, baba huyo ambaye anahitaji kazi Bwana, waliofukuzwa kazini, ambao bado hawajapata kazi, lakini maisha ni magumu. Mungu achilia milango, Mungu achilia kibali, Yesu achilia kibali. Mwezi usipite Bwana Yesu bila kutenda miujiza. Yesu karabasaka ribobobobosaka ribababababasaka, kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu, maana shukrani zitakurudilia wewe. Nina imani na wewe Bwana Yesu, usinyamanze kimya kwa ajili ya mama huyo, usinyamanze kimya Jehova Jire kwa sababu ya baba huyo, usinyamanze kimya kwa ajili ya kijana huyo. Musaidie Bwana, musaidie Jehova. Asante Bwana Yesu. Na wengi wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ambaye anakosa amani ni kelele kila mara, hawajui afanye namna gani. Wengi anasema bora nijiue. Na achilia amani kwa jina la Yesu, na achilia amani hiyo roho ambayo inatenganisha amani, inaondoa amani ndani ya familia yako, kila mara ni kelele. Achilia ife, ikateketeye, rikarabari rikarabari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza amani marore poshureni, natangaza amani. Mungu aende kwa pamoja na wewe, akuongoza katika mitihani, aende kutia elimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, vunja na ukaribu kila ngome ambazo zimesimama katika biashara vya mama huyo, vimesimama katika duka lake, vimesimama katika biashara vyake baba huyo, katika kompanyi yake, katika kompanyi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo navunja na kuharibu hizo ngome zimesimama, kuta zikaanguke, karabasika ribasaka ribobobobobosaka korobosaka. Maana nimeona kwamba anaolifanya lote liende, anaona fedha inaporomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiloliwe na nzige kinarudishiwa, kinarudishiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache ila unajibu kwa mengi. Nakupenda Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena, toto wa Mungu toka pande nne za dunia. Endelea kuomba ndugu zangu, Kuna siri katika maombi. Mambo Mungu anayotenda katika maombi siwezi nikakuelezea. Lakini namshukuru kwa wale wanaendelea kumtukuza, wanaozidi kuona kuna jibu katika maombi. Mtoto wa Mungu, kama unahitaji unaweza kutumia kwenye WhatsApp. Usipige simu tafadhali, tuma message. Niko tayari kukusikiliza au na kutenga muda wa kuweza kusikiliza kama inahitajika kuweza kuongea na wewe. Tuzidi kuombeaniana. Endelea kuniombea Mungu aendelee kunifunulia siri ya maandiko matakatifu anayofungua watoto wake waliofungwa. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda, nami ninakupenda, nakupenda nami pia. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na weekend njema. Mungu akubariki sana, mtoto wa Mungu. Kwa heri.